Mechi mbili na leo jioni tutacheza mechi nyingine moja ya kirafiki. Mechi ya kwanza tumecheza na Fountain Gate ambapo ilikuwa ni wiki ile ya kwanza wakati tumeweka kambi Morogoro, na hatukupata matokeo mazuri, tulipoteza kwa maana wao walipata ushindi wa goli 1-0. Lakini mechi nyingine tulicheza na Dar City hapa Dar es Salaam katika uwanja wa shule ya sekondari Benjamin Mkapa, tukapata ushindi wa magoli 2-0. Kwa hiyo na leo tutakuwa na mechi nyingine ya kirafiki na Green Groves. Kwa hiyo tutacheza pia, tutaangalia nini ambacho hasa tunakwenda kufanya.
Ndio, katika hizo mechi za kirafiki, je, wachezaji wenu mpya wameweza kupata nafasi ya kucheza baadhi ya mechi?
Sio wachezaji wapya tu, wachezaji wote wamepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kupata kwao nafasi ndio kunaendelea kuwapa walimu kuona kwamba huyu turekebishe wapi na hapa tuongeze wapi.
Je, nilikuwa na swali nauliza, kama umeweza kuona hizo mechi, je, unaona baada ya mechi ya kirafiki KMC ya safari imefika hatua gani? Unaweza kutabiri nini baada ya kuona hizo mechi za kirafiki?
Kwa kweli tutakuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu mechi ambazo tumecheza, ujuhudi na namna ambavyo wachezaji wameonyesha, kwanza tu before hata kabla ya mechi za kirafiki kucheza, wakati tunaanza pre-season tukiwa Morogoro, wachezaji kwanza wamerudi wakiwa na morali ya kutaka kwamba timu msimu huu, msimu uliopita hatukufika malengo ya kumaliza nafasi 4 za juu, tukamaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo wamekuja wenyewe tayari wamejituni kichwani kwamba tunahitaji kwenda kufanya vizuri katika msimu huu, timu ifikie malengo ambayo kama klabu imejiwekea. Kwa hiyo hatuna mashaka na hayo, na ndio maana makocha wanaendelea kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali ambayo yanajitokeza pindi ambapo wachezaji wanacheza mechi za kirafiki.
Je, mnaamini kasi ya wachezaji mnaoleta wanaweza kweli kudeliver kile mnachotegemea au kute mnawapa pressure kubwa kutegemea makubwa wakati ya?
Hatujawahi kuwapa wachezaji wetu pressure, isipokuwa kila mmoja anatimiza majukumu yake. Yaani sisi hatuwezi kumpa mchezaji pressure, isipokuwa mchezaji mwenyewe anatambua nipo KMC, nimekuja kucheza. Mpira ni ajira yangu. Hii klabu inahitaji mafanikio makubwa, na mafanikio haya mimi kama mchezaji napaswa kuyafanikisha kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo type ya wachezaji tuliowasajili, kama umeweza kuona kikosi kizima cha wachezaji wa KMC, unaweza kukubaliana na mimi kwamba ni kikosi ambacho kitakwenda kutupa matokeo mazuri pale msimu utakapoanza kuanzia Septemba 27 kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi, na ile mechi ambazo tunakwenda kuzicheza sisi kuanzia Septemba 29.
Swali moja la mwisho kabisa. Je, unaamini kwamba legacy ya klabu yenu ni kumaliza kwenye pamoja na top dogs wa ligi?
Why not?
Na malengo yenu na legacy yenu.
Why not? Yani kwa nini isitokee hiyo?
Basi tegemee makubwa kutoka kwenu.
Kwa nini usitegemee makubwa?
Tegemee makubwa kutoka kwenu.
Yes, lazima watu wategemee makubwa kwa sababu hatupo kwenye ligi kwenda kushiriki kuongeza idadi ya timu zinazoshiriki ligi kuu. Tupo kwenye ligi kupambania kile ambacho kila mmoja anahitaji kukipata. Kwa hiyo legacy ya wachezaji tuliokuwa nao na maandalizi kwa ujumla ambao tunaendelea kuyafanya ni ya kutufikisha pale ambapo sisi kama club tunahitaji kwenda kuyafikia.